Wakazi hawa waliofurushwa kutoka msitu wa Mau walijikusanyika katika shule ya msingi ya Triangle katika mpaka wa msitu huo, pengine kusubiri iwapo kuna habari njema kutoka kwa magavana waliofika hapa.
Kwa sababu serikali inatambua hawa, viongozi wanatambua hawa, hao wanafunzi mpaka wafanye mtihani kama wanafunzi wengine katika taifa la Kenya.
Hiyo ndio message tumeleta ya kwamba serikali inawajua, inajua mko hapa na iko na mipango, wanawapangia vitu mzuri.
Watu zaidi ya 3,000 walifurushwa kutoka msitu huu, huku masomo katika shule kadhaa za hapa yakitatizika, hasa kwa wanafunzi wanaojiandaa kwa mtihani wa kitaifa mwaka huu. Na hii leo gavana wa Bomet Joyce Laboso na mwenzake wa Narok Samuel Ole Tunai wakaongoza kikosi chao hapa. Gavana Tunai akijitokeza kutetea wakazi hawa akisema serikali ya kaunti ya Narok imeanza mazungumzo na serikali ya kitaifa kutafuta suluhu, huku akitoa wito wa amani na utulivu.
Ile suluhisho tunatoa ni suluhisho ambaye watu hawatasumbuliwa tena kutoka wakati huu.
Viongozi hawa walitumia fursa kutoa msaada wa chakula na mavazi kwa walioathirika. Wito unaendelea kutolewa na viongozi wakitaka serikali kuingilia kati na kutatua mzozo ambao umedumu katika msitu wa Mau. Martin Kosgey, Citizen Nipashe, kutoka Triangle, kaunti ya Narok.